Na bila shaka tulivyoelezewa tarikhi na tulivyosikia na tulivyotiliwa mambo katika masikio yetu ni kutuonesha kuwa hatuna budi na sisi tufanye, hatuna budi tutumikie dini. Ikiwa Habibi Said Al-Aghari kama tulivyosikia Bibi Sayyid Abdallah Shabii, umri ni hono, lakini harakati zilikuwa ni nyingi, kusomesha, kuzuru watu, kutumikia, kushughulika, kwenda huku na huku, na umri wake ni hono 40 ambao kwamba bado hayasikilia makamu makubwa katika umri, lakini alipata makamu makubwa ya khidma ya kutumikia dini. Imetufundisha kuonesha ad-dunya saa faj'alha taa wan-nafsu tamaa falzimha al-qanaa. Dunia yote ifanye ni saa. Dunia, umri na muda ni kama saa tu, na nafsi itie kanaa, itosheke, sababu ina tamaa, itie kanaa ili inyoke katika taa. Na siku hupita, siku haipiti, siku ya jana sio ya leo, na leo itakuwa sio kesho. Tamurru al-ayamu wa tuhsabu min al-umri, siku zapita na zahesabiwa ni katika umri. Lakini angalia Bibi Said Al-Aghari, zimepita siku, walivyosema Abdul Shabii, amepata umri wa utu uzima, na yeye alikuwa hakusikilia. Amepata umri kama ameishi sana, na ilhali maisha yake si makubwa sana, kutoka kusikilia, kutoka katika mpaka kubalighi mpaka lakini kazi yake ilikuwa ni kubwa. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum rasuluhu wal mu'minun. Tutaraji sisi ndio mu'minuna, tumeiona kazi yake inshallah, na ameishi na hatuwezi kumsahau. Na kuna watu huishi mpaka sahaulikana wakatupwa. Watu huishi bwana wakawa, lakini hakuna hata kukumbukwa hata tarehe kwamba hao ni wale hawakufanya chochote. Yafaka alladhi kunta tarju widadahu walam tara insanan biahdika wafia. Sasa kuishi tu, lakini hata kutoa haja tani, hata kaburi yake. Qad mata qaumun wama matat makarimuhum waasha qaumun wa hum baina an-nas amwat. Watu wameishi kurun na kurun wa kurunan baina dhalika kathira, waliokuwa katika dini wakati wao ni muluk, ni uthara, ni watu ambao kwamba waliokuwa na kada na sada, lakini walifanya nini? Hawakupata chochote. Na watu waliishi maisha mafupi, ulama, atqiya, zuhada, shuhada, watu waliokuwa na Mtume Muhammad ambao bado wakiwasoma tarehe zao aima walikuwa na miaka 35, 34, sio kadhaa, wengine 24, lakini angalia mpaka leo utaona bado waona kama kwamba wako hai, kama ambao kwamba hawakuondoka, kama ambao kwamba hawatasaulikana, sababu waliona ile dunia ni kitu hakina kazi ila kumtumikia Mwenyezi Mungu na kufanya kazi. Mudhiri ndugu yangu Sheikh Samir akaongezea kutuelezea hayo hayo kwamba mimi nahimiza tufanye kazi, nahimiza tu, alidhalika fal yatanafasil mutanafisun. Yaani sisi tuko katika dunia, kazi yetu ni hiyo, hakuna namna. Hivi sasa tunapozungumza ndio tarehe, ziara mpaka ziara ni mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani ni mwaka. Sasa zile zinazopita zile ndio umri, ndio unakwenda wewe binadamu. Lakini ukifanya kazi, ukitumikia, ukiweka tarehe, na kila mtu aweza kutumikia. Sasa Jafar amesema mwanzo maneno yake, yani hapa tumekuja kujikumbusha, hapa tumekuja kutengeza nafsi yetu, hapa mahali pa kujikumbusha, sote tunaikumbusha. Angalia hao waliolala wema. Hapa kuna watu walikimwona Mtume Muhammad, kuna watu walikuwa ni qurraul Qur'ani, mahifadhi, kuna watu hapa wana wilaya za makamu makubwa ambao kwamba idha ruu Allah. Wakionekana tu wewe mwenyewe utamkumbuka Allah, namna walikuwa wakiishi, nyuso ziking'ara, ndimi zina rutuba bidhikrillah, ulimi saa yote haukauki mate kumsalia Mtume Muhammad. Na wametangulia, lakini bado twawaona wako hai, twawaona wako na sisi, na sisi twaishi kwa sababu yao. Ruba qaim fi dhilli naimin, huenda ule mtu aliosimama apekeshwa na kivuli cha mtu aliolala, kwa sababu ya baraka zao na kwa sababu ya kazi yao na kwa sababu sisi tumekuja kuwazuru wao na tuna imani. Habibi asema kama hatuabudu. Naam, ili neno fikra ibada ibada hii tuondosheni, hawa wataka kutupotezea mahaba ya mawalii, mahaba ya kuwazuru. Na kama alivyosema Said, mtu yote mzuru, mtu yote uko hai, mtu yote asikia maneno, mtu yote ametupigia mfano wa salamu kwa Mtume Muhammad, atufundishe tupige salamu. Kwa nini tuwapigie salamu wasiosikia? Kwa nini tuwapigie salamu wasiojibu? Kwa nini malaika walitabishe kumuuliza mtu man rabbuka man nabiyuka ma dinuka ma qiblatuka ma ikhwanu? Kiwa mtu amekuwa gogo, la, wasikia, waelewa, wajibu. Kwa hivyo yalla ya Rabbi, kwa baraka zao na nafahati zao na asrari zao na ulumi zao na takwa zao na namna waliowekelea wakaiona dunia haina maana, akhira wakaisoma ile aya ya Mwenyezi Mungu, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.